Kristo ni nyingi, lakini yote ya kweli.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na neema zitokazo kwa Mungu Baba ziwe pamoja nazo wapendwa katika Bwana. Ni majira ambayo tunataka kumshukuru Bwana kwa wema na huruma ambazo ametujalia kwenye ibada hii ambayo ina ndugu, ambapo tutaka tusemezane, maana Biblia inasema katika kusemezana tutajua kwamba ndani ya Isaya 1:18 Biblia inasema, "Njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, ni tayari kuzifanya ziwe nyeupe kama theluji." Kwa hivyo wapendwa, katika kusemezana tutapata kujua kwamba kuna yupi amekosea na kuna nani ambaye ni sahihi, ili tuende katika njia ambayo Kristo aliweza kutuachia kama mwili mmoja wa upendo wake pale msalabani. Kwa hivyo napenda tusome Timotheo wa kwanza mlango ni wa pili kuanzia penyewe. Ni Timotheo wa kwanza mlango ni wa pili kuanzia penyewe, ili tusimamishe mada na tuanze kwa imani katika mafundisho, ili katika kweli tupate himizo na katika kweli tupate kujua mwelekeo kama Wakristo, ili ya kwamba tupanue mipaka jinsi Paulo alivyoamrisha kwamba huduma yako haitakuwa nyumbani tu, bali itakuwa huduma ya mataifa. Ni Timotheo wa kwanza mlango ni wa pili kuanzia penyewe, inasemaje?
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amina. Kwa hivyo Paulo anajaribu kusema ya kwamba kabla ya jambo lolote kuanza, sala ama dua itangulizwe, ili ya kwamba mambo yote ambayo tunayafanya yawe ndani ya maombi, na Mungu anatubariki wote kwa pamoja iwapo tutaanza na ufunguzi wa maombi. Kwa hivyo tuamini. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya jioni hii ambayo umetujalia Mtakatifu, ambao tumejumuika pamoja, maana umesema ya kwamba palipo wawili watatu, Mfalme u pamoja nasi. Tualike kibali tokacho mbinguni pamoja na damu ya Mwana Yesu Kristo. E Bwana, tuomba roho wa ukweli ndani ya Biblia ili tupate kujua ya kwamba Mfalme ni mwelekeo upi ambao unatuamrisha tuenende kama mitume wako hapa duniani. Yesu Kristo, tualike kibali, Mfalme amani, amani yako itawale mioyoni mwetu. Tuondolee roho ya jazba ili ya kwamba Mfalme tuenende sawia na mapenzi yako. Uinuliwe na upapiwe sifa, amani mwaminifu ndani yetu. Kwa Yesu naomba atakushukuru. Amina. Kwa hivyo wapendwa, ndugu mtazamaji, nina walimu ambao ni pamoja na wao katika kusemezana. Naalika ndugu Joash atasimamisha mada ili tujue inasemaje. Karibu sana kwa jina la Yesu.
Hamjambo jioni ya leo. Mimi kwa majina naitwa Julius Kakai na mimi ni mwanafunzi wa Biblia na naendelea kujifunza, na pia naweza kuwa mwalimu kwa sababu ninajifunza mambo mengi na naendelea kujifunza. Mada yetu ya leo ni swali ambalo litajibiwa usiku wa leo. Je, Wakristo wote wana wajibu wa kushika Sabato kama vile Waisraeli walivyoamriwa? Hiyo ndio mada kuu ya siku ya leo. Katika kuianzisha mada hiyo nitatumia mfano kwanza. Kulingana na Biblia, Mungu wa kweli aliumba mbingu na nchi na wanyama wote, na kazi yake ilikamilisha siku ya saba. Ni kweli na andiko haliwezi kubadilishwa, lakini tatumia mfano huu kwa muktadha kwa hii dakika 5 niko nazo. Wazia wewe umenunua shamba, umelima, umepanda mahindi, mahindi iko hivi, umenyonyesea, unastarehe. Baadaye unaambiwa hey, kuna mtu fulani amepeleka dawa huko, amepulizia mahindi yote imenyauka. Je, kama wewe ni mkulima mwenye busara utafanya nini? Bila shaka utaamuka katika kiti chako, utaacha kustarehe, Utaenda kuona nini mahindi nini na nani ameathiri, umchukulia hatua kama ni binadamu, na kama ni wanyama wa pori utafute WW wale wanaohusika, yani namaanisha hivyo, ndiposa hatua thabiti zichukuliwe. Na kule kuamka tayari, ndugu yangu, umeanza kazi tena, hujapumzika bado. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Muumba wetu Yehova Mungu, yaani Mungu wa kweli. Alikamilisha kazi zote, akaona kila kitu ni sawa, wanyama ndio hao ni sawa, wanadamu ndio hao na mimea ni sawa. Lakini baada ya kukaa kupumzika, anasikia hey, kule kuna mtu fulani ametoka huko, amekuja huko, ameharibu. Ndio kitabu cha Mwanzo kinasimulia. Mungu alistarehe ndio siku ya saba, lakini kabla hajastarehe vya kutosha, muasi aliingia Edeni akazusha dhambi huko, ikambidi huyu jamaa asimame. Kule kusimama na kushughulikia maneno iliyokuwa Edeni ilikuwa kazi ambapo kustarehe kwake kulikoma, kwa sababu masuala fulani yaliibuka kulingana na sura ya 3 ya Mwanzo ambayo tutasoma. Soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Mwanzo
3 kwanza.
Mwanzo 3 kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale, wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wakapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala na kumpa mumewe.
Fika tu. Ametengeneza vitu vyote vyema, amestarehe. Kwa sababu ukipanda mahindi si unastarehe mahindi ikuwe tu, utangojea kuvuna, umeweka dawa, umepalilia. Lakini muasi ameingia. Mada ya sabato inaingia pale kusema ya kwamba Mungu alistarehe ndio, isipokuwa
Una dakika moja.
Okay. Kwa hivyo alianza kufanya kazi ya kurekebisha dunia nzima. Saa hizi anafanya kazi. Andiko la mwisho ni Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Anafanya kazi sasa, hajastarehe.
Yohana
5:17. Anafanya kazi sasa, hajastarehe. 5:17 Yohana. Yaani huyo ni Yesu anafunua baba yake, anaendelea na kazi, hajastarehe kama vile anavyotaka alistarehe.
Yohana 5.
5:17. Yohana sura ya 5, maneno ya Yesu kufafanua baba yake, amepumzika kwa sababu 5.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumvua kwa kuwa hakuivunja sabato tu,
Malizia.
bali pamoja na haya alimuita Mungu Baba yake.
Ikatoa.
Yesu alithibitisha ya kwamba hata mkisema Baba alipumzika pale siku ya Sabato, hapana, bado anaendelea kufanya kazi mpaka sasa. Na itakumbukwa kumalizia, kama alikuwa amepumzika, angemwarifu Abeli, angemwarifu Enoko, angemwarifu Abrahamu, angemwarifu Noa, angemwarifu Isaac, angemwarifu Yakobo. Lakini vizazi vya Yakobo ndio vinakuja kupewa jambo lingine kuhusu Sabato ambalo tutazungumzia. Ingekuwa alipumzika, au watu wangepatiwa taarifa, kwa maana hata inasemekana Abrahamu alikuwa rafiki yake, angemficha kuhusu kupumzika.
Asante. Yule ni mwalimu wa ibada ya Jumapili. Kwa hivyo wapendwa katika Bwana, nashukuru. Kwa hivyo utanisomea Methali 18:17 ninapozungumza mambo kuhusu ibada ya Jumamosi. Methali 18:17. Twende kazi.
Methali.
Methali 18 mstari wa 17.
Nasoma Kiingereza.
Soma twende.
18:17. In a lawsuit, the first to speak seems right until someone comes forward and cross-examines.
Exactly. Biblia inasema ya kwamba unaposimamisha jambo kwa mawazo yetu huenda tunaweza sema ya kwamba tuko sawa ama tuko sahihi, lakini Kiswahili kinasema naye rafiki yake huja na kumchunguza. Kwa hivyo nataka niangalie kwa maneno ambayo mwalimu amesema ya kwamba Enoch, Abrahamu, Yakobo, ambapo sasa hao hawakuarifiwa kitu kuhusu Sabato. Lakini wapendwa katika Bwana, nataka tutembee na kizazi cha Adamu mpaka tufikie kizazi cha Noa, ambapo sasa uzao wa kina Abrahamu unapatikana kule, ili ya kwamba tupate kuangalia Yesu aliwahi kuambia kitu kuhusu Sabato ama aliwaficha kitu kuhusu Sabato. Kwa hivyo wapendwa katika Bwana, nataka tusemezane, maana katika kusemezana tutapata kujua. Kwa hivyo msomaji, naomba kwanza tuulize Mungu kama Mungu huyu ni kigeugeu, anaweza iharibu Sabato, anaweza iachana kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyepeana hiyo amri, anaweza ikataa tena, maneno yake anaweza fika pale ikabadilika. Mika 3:6, tusome Mika 3:6.
Mika
3:6 ni kitabu cha mwisho kwenye Agano Kale.
Mika 3:6 inasema hivi, nasoma kwa Kiingereza.
Naam.
Therefore night will come over you without visions and darkness, without divination. The sun will set over
Samahani, samahani, umesoma Mika ama Malaki?
Sorry.
Malaki 3:6. Samahani, sio Mika. Malaki 3:6.
Malaki.
Malaki 3:6. Tuulize Mungu, unaweza kuwa kigeugeu ubadili Sabato yako? Inasema
Malaki 3
6. Twende.
It goes this way. In the Lord do not change.
In the Lord do not change.
Change.
Then you,
So you, so you, the descendants of Jacob are not destroyed. Ever since the time of your ancestors, you have turned away from my decrees and have not kept them. Return to me and I will return to you, says the Lord Almighty.
Exactly. God says that his words cannot be changed. Hawezi badili. Na kabla tuendelee, twende Zaburi 86 mstari wa 34. Zaburi 86 mstari wa 34. Tunataka tuangalie kwanza huyu Mungu Ni kigeugeu, anaweza badili, anaweza badilisha sabato aikatae.
Zaburi Zaburi
Zaburi 86 mstari wa 34.
86 mstari wa
4
4.
Wa 34.
86 34.
86 34. Yes. 86 34. Zaburi 86 34.
Haifiki 36.
34. Zaburi 86 34. Psalms chapter number 83, chapter number 86 verse 34. Chapter number 83.
86.
34.
Psalms 86.
34.
Haiko.
Psalms 86 34. Ni Psalms 89 34. Samahani. Psalms 89 34. Psalms 89 34. How does it say?
Psalms
89 34. Ningependa kusome kwa Kiswahili. Yeah.
Niipate.
Soma kwa Kiswahili apate 34.
89 34. Mimi sitahalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Sitalihalifu. Kwa hivyo Bwana Mungu anasema, kwanza tumeona ndani ya Malaki ya kwamba yeye si kigeugeu. Tena bado ndani ya Zaburi anasema yeye hawezi iharifu agano lake. Ni agano gani ambalo Mungu hawezi iharifu? Kutoka 20 mstari wa 8. Exodus chapter number 20 verse 8.
Exodus
Chapter number 20 verse 8. Kutoka 20 mstari wa 8.
Kutoka
20 mstari ni wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato
Uitakase.
uitakase.
Naam.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Sita. Kazi. Aha. Aha. Ya kustarehe. Ya
Siku hiyo usiifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala kufuga wala mgeni aliye ndani ya
nyumba,
ndani
aliye ndani ya
aliye ndani ya mlango yako malango yako.
Yako. Fikia tu hapo. Amri imeshapeanwa na tumeangalia ndani ya Zaburi, Mungu hawezi badili agano lake, na ni agano ambalo Musa alipewa kwa ajili ya vizazi vyote. Na nataka tuulize huyu Mungu, wewe ulipostarehe siku ya saba, unaweza kuja ukaibadili jinsi Mathayo ama Yesu kulingana na msomaji wa kwanza alivyosema kwamba Yesu anaambia Mafarisayo bado baba yake anatenda kazi hadi sasa. Tutachunguza mpaka hapo tupate kujua uhakika wa Sabato. Msomaji, tuangalie Mwanzo mlango ni wa pili. Mwanzo mlango ni wa pili.
Sura
Mwanzo mlango ni wa pili, ili tupate kuangalia huyu Mungu alibadili. Mlango ni wa pili kuanzia penyewe. Twende. Kama hujafikia Kiswahili ndio hapo. Ndio hapo.
Sura ya Mlango kuanzia wa kwanza.
Kuanzia penyewe.
Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote.
Zikakamilika.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Alafu
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Fikia. Fikia hapo. Tumeona Mungu alitakasa siku ya saba, lakini kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna siku ya Jumapili imetakaswa na ikafanywa siku ya kuabudu. Tumepata kuona ya kwamba alipostarehe siku ya saba, huyo ni Mwanzo, tuko ndani ya Mwanzo, alistarehe siku ya saba. Kwa hivyo tuna uhakika ya kwamba kuanzia Mwanzo ufalme wote uliotawaliwa kutoka Mwanzo mpaka Kutoka ndugu mpaka wana wa Israeli, tuna uhakika ya kwamba hivyo vizazi, maana Adamu pia aliweza kuumbwa siku ya sita na ile siku ya saba Bwana akastarehe pamoja naye wakiwa wote. Kwa hivyo nataka tuangalie vizazi vya Adamu, kama hai vizazi vyote vya Adamu, kama Enoko alikuwa ndani. Nataka kwanza tuanze na Enoko. Kama Enoko alikuwa ndani kwa hiyo kizazi cha Adamu ama hapana? Fungua Mwanzo 5. Mwanzo 5 ni Mwanzo 5. Tuanzie penyewe. Tunaanza kwa kizazi cha Adamu. Kwanza akamzaa nani?
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Adamu.
Siku ile Mungu alipoumba mtu wa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke aliyewaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Seti. Kwa hivyo tunapata kwanza mtoto sasa ambaye baada ya kina Kain and Abel tunapata kwamba Adamu akazaa mtoto ambaye anaitwa Seti, naye Seti akazaa nani? Tunataka tufike kwa kizazi cha Enoch, maana kiko ndani ya tumbo la Adamu.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa mwana wanaume wa mwanamume na wake.
Alafu
Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Seth akaishi miaka 105, akamzaa Enoch.
Enoch. Enosh. Seth akamzaa Enosh.
Enosh. Seth akaishi baada ya kumzaa Enosh miaka 807, akazaa mwana mwanaume na mwanamke.
Alafu Enosh akamzaa mwanamke. Alafu Enosh.
Siku zote za Seth ni miaka 912, akafa. Enosh akaishi miaka 90, akamzaa Kenan.
Kenan. Kenan. Haya, nataka uende hapo. Kenan akazaa Mishaeli.
Kenan akazaa Mishaeli, akaishi miaka 60.
Mishaeli. Shuka mpaka chini. Mishaeli akamzaa Mahala.
Mishaeli naye akaishi miaka 95 akafa. Yaredi akaishi miaka 160.
Alafu Yaredi akamzaa
Akazaa mtoto anaitwa Henok.
Mahala.
Henok akaishi miaka 65.
Alafu
Mathuselah.
Methusela.
Methuselah.
Kwa hivyo kuna kitu umeruka hapo juu ndani ya Enoch.
Methuselah.
Nataka usome hasa hiyo 21. Enoch.
Enoch msemo Methusela.
Pale pale tu kwa Enoch.
Enoch akaishi miaka 65 akamzaa Methusela.
Ala.
Enoch kumzaa Methusela miaka 300 zote za Enoch ni miaka 365.
Alafu Bwana akamfanyaje?
Enoch akaenda pamoja na Mungu,
Mungu naye akamfanya,
naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Mungu alimtwaa Enoch na alimtwaa.
Chukua tu.
Kwa hivyo Mungu alichukua Enoch. Na tumeanza kuona ya kwamba Adam akamzaa Seti, Seti akakuja akazaa Enosh, Enosh akakuja akazaa Mishaeli, Mishaeli akakuja akazaa mtu ambaye anaitwa Mahalaleli, Mahalaleli akakuja akazaa Yaredi, Yaredi akakuja akazaa Enoch. Kwa hivyo tukianza kwa kizazi cha Enoch, Enoch kwanza akazaa Methusela. Methusela akawa na miaka 969. Kwa hivyo tunaanza maisha ya Enoch ambapo Enoch yeye alichukuliwa na Mungu. Na Enoch ametoka kwa uzazi wa Adamu. Na tukiona kwamba Adamu alipoumbwa siku ya sita na siku ya saba Bwana akaitakasa. Kwa hivyo Mungu alipoitakasa siku ya saba alikuwa na nani? Na Adamu kwenye Edeni. Kwa hivyo tumeanza kusoma kwamba Mungu hawezi iharibu sabato yake, hawezi kabisa. Tunataka tuone hawa watumishi wote, wakati penye ndugu alisoma Mathayo 5:17, ilikuwa Yohana 5:17.
Maneno ya mwana wa Mungu.
Kwa hivyo maneno ya mwana wa Mungu ambaye anaambia Mafarisayo.
Ah,
Nataka sasa turudi nyuma tuangalie hawa Mafarisayo venye walikuwa katika hiyo itikadi zao. Mungu Bwana Yesu akiwaambia. Nataka usome Marko 7:7 tuone huyu Yesu anawaambia nini, wanafuata mafundisho ya nani? Marko 7:7, ili tupate kujua ya kwamba sabato imeharibiwa, ilitolewa ama iko. Maana tukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna pahali Jumapili imetakaswa na hakuna pahali mitume walifanya ibada ya kumtumikia Mungu siku ya Jumapili, hakuna. Hapo tunataka tujue Marko 7:7.
They worship me in vain.
They worship me in vain. Those are the Pharisees. Eh?
Their teachings are merely human rules.
You see, their teachings are merely human rules. Mafundisho yao ni ya ubinadamu. Kwa hivyo, and then they are following what?
You have let go of the commands of God and are holding of human tradition.
You see, they have gone away from the commandment of the Lord. Those are the Pharisees. Now they have gone to the human traditions. According to the Pharisees, they are buying themselves to the teachings of the Pharisees. Wameshaiacha mafundisho ya agano la Mungu, the commandment of the Lord. Wameenda njia zingine. Maana hapo hivyo ndani ya Mathayo 5:17 vile ndugu alisoma, hiyo ilikuwa kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakula siku ya sabato. Na wakawaambia tena, walikuwa hao wanafunzi wa Mafarisayo wakaambia Yesu, unajua si halali kutenda kazi kama hii siku ya sabato. So Yesu alikuwa anaponya, na si kuponya tu, alijiita mwana wa Mungu. Kwa hivyo wakaona ya kwamba anahalifu sabato. Soma Isaya mlango wa 58 mstari wa 13. Tunataka tuone huyu Yesu alishika amri za Mungu, aliziacha ama alizienda nazo?
Isaya
58:13. Isaya 58:13. Nataka tupate kujua haya mafundisho Yesu aliyahalifu ama alienda pamoja nayo. Ni Isaya 58
13.
13. Twende kazi.
If you keep your feet from breaking the Sabbath and from doing as you please on my holy day, if you call the Sabbath a delight and the Lord's holy day honorable, and if you honor it by not going Own way and not doing as you please or speaking idle words. Then you will find your joy in the Lord, and I will cause you to ride to the triumph of the heights of the land.
You see, Just reach there. Just reach there. You see, here the Bible is just clear speaking that if you abide yourself to the Sabbath day, hapo chini mwanza kusema you have joy in the
You'll have joy in the land.
In the land. Kwa hiyo utafurahia kwa kufanyaje?
You will find joy in your Lord.
Utapata furaha kwa nani? Kwa Bwana, iwapo utaitii Sabato. Umeona? Kwa hivyo kwanza nataka tuangalie mwana wa Sabato ni nani? Maana alikuwahi kuvunja Sabato. Mathayo 6, Mathayo 6, soma 1, alafu ruka hiyo moja, some 5.
Mathayo
6, soma hii. Sorry. Mathayo 6:1, alafu uruke usome 5.
Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala,
Alafu wana kuya alafu
wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona unafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Ruka enda 5. 5 inasema hamjui. 6
6.
5 hapo tutaambia hamjui.
Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Hapo chini.
Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kiume umepooza.
Fika tu hapo. Fika tu hapo. Bwana Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo huyu Bwana ndiye siku ya Sabato, yeye ndiyo Sabato kuu.
Inakubalika.
Tukiwa na yeye, tumaana tunafuata nani? Yesu Kristo. Tukiwa ndani mwake, bado tuko ndani ya Sabato. Kwa hivyo Yesu hakuwahi halifu Sabato hata siku moja. Yesu hakuwahi kataa Sabato hata siku moja. Luka 2, Luka 22, gonga aya ya 54. Luka 22 aya ya 54. Tunataka tuangalie mahali pale. Huyu Yesu ni Luka 23, gonga aya ya 54. Anzia 50, anzia 50, anzia 50. Twende chapchap tupate kuona huyu Yesu alipokufa.
Tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwenyewe haki, wala hakulikubali shauri la tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia
Akafanyaje? Ufalme wa
Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauvika sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo
Pilato wa Yesu, shusha, akauvika kitani, Kaburi ambalo lazwa mtu yeyote.
hajalazwa mtu bado ndani yake.
54.
Na siku
Na siku
na siku ile ilikuwa siku ya maandalio Na
maandalizi.
Sabato ikaanza kuingia.
Maandalizi ya Sabato
Kuingia. Kwa hivyo kwanza, maandalizi ya sabato ni siku, ukisoma African Bible itakwambia siku ya maandalizi ni Ijumaa. Ukisoma African Bible hiyo aya, siku ya maandalio ni Ijumaa.
inabariki ni Ijumaa, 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 Sabato.
Sabato ilikuwa inakaribia mida ya jioni. Kwa hivyo Jumamosi ilikuwa sabato, alafu Yesu mwenyewe akawa mwana wa sabato.
Na
Kwa hivyo Yesu alipozikwa akafuka siku ya tatu, ambayo sasa siku yenyewe ni siku gani? Kwa hivyo ukiona ya kwamba maandiko yanapata kusema ya kwamba huyu Yesu mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato, na kwa hivyo hakuna yeyote ambaye aliyeharibu sabato.
na
Kwa hivyo nimalizie kukuuliza, mitume wa Yesu alipowaacha waliendelea kutii sabato ama walivunja sabato? Matendo ya Mitume 13:44. Tunauliza hawa wanafunzi wa Yesu, je, mliendelea kukutanika siku ya sabato ama mliachana nayo? Matendo ya Mitume 13:44. Tunawauliza iwapo waliachana, iwapo hawakutii, basi pia sisi haifai kutii sabato, na iwapo walitii sabato, watu wote inafaa tuingie wa sabatoni. Alafu tutauliza kama kuna bado raha ya sabato ama haipo raha ya sabato. Tunauliza bado Biblia bado itatujibu. Alafu sasa nimkaribishe mwalimu wa Jumapili apate kunifundisha nipate kujua kama tungali na watu ambao wanashiriki Jumapili watafanywaje, watu ambao umeihalifu agano la Mungu, amri namba 4 ambao umeiacha watafanywaje? Iko kwenye maandiko, Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume 13, 13:44. Yeah. Twende kazi. 44. Twende kwa sauti, twende.
Hata sabato ya pili
Hata sabato ya pili
watu wengi karibu
mji wote wali ili
wakakusanyika wasikie neno la Mungu.
neno. Kwa hivyo siku ya sabato ya pili, bado ya siku ya sabato ya pili walikutanika karibu mji wote ili walisikie neno la Mungu. Walisikia neno la Mungu siku gani? Sabato. Kwa hivyo wapendwa, ni jitihada kama Wakristo tufanye nia moja na nyingine ili tuingie sabato. Waebrania, kitabu cha Waebrania, Waebrania ni Waebrania, Waebrania. Tunataka tuulize hawa Waebrania, je, ni Waebrania 4:9? Waebrania 4:9 ndio hii hapa. Waebrania 4:9 inasemaje? Basi
Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
imesalia ya sabato kwa watu katika raha Hapo tu. Kwa hivyo iwapo utaingia rahani mwa sabato, umestarehe kama Mungu mwenyewe alivyostarehe ndani ya Mwanzo 2:1, na umestarehe kabisa. Tumepata kuona Enoch kwa kizazi cha Adam, na Adam alikuwa ameshaumba siku ya sita, siku ya saba Bwana akastarehe. Kwa hivyo sijui kama watu bado wana andiko lenye nasema Bwana akaitakasa siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, akaitakasa, akasema watu waiabudu. Tunataka tu kwanza mniambie kama Yesu aliwahi ingia kanisani ama sinagogi Jumapili. Iwapo aliwahi ingia, haya basi, nami pia nafunga virago vyangu vyote naingia wapi? Jumapili. Karibu kwa jina la Yesu.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kwa sababu unatumia maandiko, nashukuru sana. Jambo ambalo nitazungumzia ni mahali niliachia, kwa sababu ilibainika wazi Mungu alistarehe katika kazi zake zote. Alipogundua kazi zake zimeathiriwa, alianza tena kazi upya.
Alafu Yesu mwana wake aliyetumwa akasema, msidhani Baba amepumzika, bado anafanya kazi. Sasa turudi tu kwa huyo huyo Mungu tu, acheni hata tusikimbilie kwa Yesu. Mungu alikuwa na Waisraeli kwanza, sababu inahusishana na Waisraeli mara ya kwanza, kwa sababu Yesu anazaliwa akipata kama sabato iko na sijui mnataipa muda gani, kwa sababu nataka nijieleze na natumia maandiko. Sasa nataka tufungue andiko hili. Je, Mungu aliwapa Waisraeli sabato? Hiyo mambo yao yote imeisha? Kumbukumbu la Torati, sabato ilikuwa inamaliza mambo yao yote wakubalike kwa Mungu, ama ilikuwa kitu fulani ya kuwapeleka mahali fulani ambapo wangepata amani? Tutafungua andiko la Kutoka sura ya 31 mstari wa 16 na 17. Tunataka tuone sabato ilikuwa tu mwisho wao, mpokee sabato, siku ya sabato ndio imeisha, ama ilikuwa kitu fulani ya kuelekeza mahali fulani ambapo wamejiraiti. Kumbukumbu la Torati, turudi tu huko, tusikimbilie huku nyuma kwa Yesu huko, kwa sababu Mungu na Waisraeli sabato inahusika hapo. Yesu anakuja kuzaliwa kama taifa la Israeli, kubaliana na hilo taifa la Israeli. Kumbukumbu la Torati utanisomea tafadhali, msomaji, mstari wa 16 na 17. Je, ilikuwa tu mkipata sabato imeisha, mwenye atashika sabato ataokolewa? 36 16 17. Hapo sasa Yesu hajahusika, hajazaliwa, Maria hajakuwa karibu, tuko tu na Waisraeli peke yao. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 16 kuelekea 17.
Kumbukumbu la Torati
31
31.
16 to 17. Na hii simu haiko
Kiingereza.
Kumbukumbu la Torati, nataka usome vizuri kabisa. Ilikuwa wakishasapata amri ya Sabato imeisha, ama hiyo Sabato ingewaelekeza mahali fulani?
Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako.
Yeah. Unasoma Biblia gani? Hii nimekuambia Kutoka, si Kumbukumbu, Kutoka tafadhali.
Kumbukumbu Kutoka sema Kumbukumbu la
Kutoka. Kumbukumbu la Torati ni mbele. Kutoka. Kutoka 31
Mhm.
anza mstari wa 16. Nataka tuone hii sabato ilikuwa ndio wamepata tu chenye wanataka kuishi ama ilikuwa inawaelekeza mahali fulani.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli walitashika sabato kuiangalia, walitashika sabato kuiangalia sana, hivyo sabato katika vizazi vyao vyote ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na mwana wa Israeli milele.
Fika hapo. Malizia malizia.
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Rudia mstari wa hapo, tunataka tupate jambo fulani. Alisema ni ishara kati yangu mimi na, rudia huyo mstari. Sasa hii Biblia ndio itatutanisha kwa sababu ya ni signboard kati ya yeye na wana wa Israeli, yani wana wa Yakobo.
Ni ishara kati ya mimi wana wa Israeli milele.
Alafu nikirudi nyuma, wana wa Israeli sasa, Abrahamu husiki hapo. Abrahamu si mwana wa Israeli. Enoka husiki hapo. Huyu ni Yakobo, watoto wake ndio wanapewa kutoka Misri. Hata Yakobo hayupo sababu amekufa. Ni ishara kati ya wana wa Israeli na Mungu. Kwa ishara ni kama signboard. Hata ukiuliza tu ishara ni nini? Signboard ambayo itawapeleka mahali ambapo wangepata raha mstarehe, wakule, kunywa maziwa, nchi inayotiririka asali. Sababu ilikuwa iwaelekeza mahali katika nchi ya ahadi, wangeishika sabato na waitimize kikawaida.
Wangefika katika nchi ya ahadi inayotiririka maziwa, hawatasumbuka, wangepumzika kama vile yeye alivyopumzika kutoka na kazi zake zote, ndio hata yeye apumzike. Lakini swali linakuja, je, walitimiza hiyo sheria ya Sabato? Maandiko itajibu. Alafu naomba unipe muda kidogo. Hiyo Sabato kabla Musa hajapewa katika mlima Sinai, walizoezwa kama watoto wadogo. Rudi nyuma kidogo, walianza kuzoezwa Sabato hata kabla amri kumi zijakuja, kumaanisha hii Sabato ilikuwa tu ishara ya kuelekeza mahali, haikukuwa wazamia hapo ndio uzima wao huko pale. Rudi nyuma kidogo katika hiyo Kutoka sura ya 16, nyuma kidogo 16, walizoezwa hata kabla amri kumi hazijakuja, iliwekelewa ndani, lakini ilikuwa kipimio kuwapima wanatosha kuingia katika nchi ya ahadi ama hawatoshi. Nataka niwapatie kitu inaitwa Sabato, nione kama wataitunza, na iwapo walitunza, maandiko yatasema, na iwapo walishindwa, pia maandiko yatasema. Rudi 16, walizoezwa. Hii si sasa amri kumi, walianza kuzoezwa mapema. Soma Kumbukumbu la Torati hiyo 16 26 mpaka 30. Pole pole tu msomo. Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Hiyo hata hawajapewa amri kumi, lakini Mungu wa kweli anaanza kuwazoeza kitu ambacho anataka kuwapigia iwapo wanastahili kuingia nchi ya ahadi.
16.
16 26 30. Hizo si amri kumi, hazijapewa bado.
Siku sita mtatoka,
Ameanza kuambia. Endelea.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo haitapatikana. Ikawa siku ya saba, wengine wakatoka kwenda kuokota, wasione. Bwana akamwambia
Hawakupata. Endelea.
Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yeyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba.
Fika tu hapo. Kabla amri kumi hazijakuja, vile Biblia inavyosema, walianza kuzoezwa siku ya saba, wao wanakaa pamoja, wanasikia amri za Mungu. Hiyo siku ya saba, siku haikuwa na maana kuliko amri zenye walitengewa siku moja, kwa sababu wako safarini. Kitu cha maana kwa Mungu wa kweli ilikuwa siku imetengwa wajifunze nini, kwa sababu nyumba haina maana kuliko mwenyewe. Sabato ilikuwa siku ndio kwa Israeli wako kwa safari, wako kwa safari, lakini maneno yenye walikuwa wanaingia ndani ya safari ndio ilikuwa na maana. Kwa hivyo Mungu wa kweli alitenga siku moja kwa Israeli wajifunze kumuhusu yeye, wala siyo siku. Hawakujifunza siku, walijifunza mambo fulani, lakini siku ilitengwa kwa ajili ya mambo fulani fulani. Alafu swali linakuja kwa sababu ya muda, je, walipewa sabato kulingana na amri kumi? Waliitimiza? Angalia andiko hili la Zekaria, kwa sababu Zekaria alihubiriwa kuwa mwishoni. Angalia Zekaria, tafuta andiko la Zekaria 20:15. Walitimiza Waisraeli? Yesu bado hajakuja na Mungu anawaangalia juu mbinguni, amewapa sheria zake, wameanza kukaidi. Walitimiza?
Zakaria.
Zekaria 20 mstari wa 15. Zekaria umeipata, hata ukisoma Kiingereza.
Zakaria 20.
Zekaria.
Zakaria 20.
Okay, wache kutumia andiko lingine, Ezekieli 20. Ezekieli, rudi kwa Ezekieli, achana na Zekaria kama imekoma. Kuja kwa Ezekieli itatusaidia pia.
Kwa sababu baada Ezekiel alihubiriwa wakiwa uhamishoni Babylon kuhusu hiyo maneno na sabato.
Ezekiel.
Ezekiel 20 10 16.
And said, therefore I led them out of Egypt and brought them into the wilderness.
Mhm.
I gave them my decrees and made known to them my laws, by which the person who obeys them will live. Also, I gave them my Sabbath as a sign between us, So they will know that I, the Lord, made them holy.
Sign.
Yet the people of Israel rebelled against me in the wilderness. They did not follow my decrees but rejected my laws, by which the person who obeys them will live, and they utterly degraded my Sabbath. So I said, I will pour out my wrath on them and destroy them in the wilderness. But for the sake of my name, I did what will keep it from being profaned in the eyes of the nation in whose sight I had brought them out.
Ruka, soma 37 39 hapo tu, 37 39. Ezekieli ameendelea kuwatolea unabii wakiwa uhamishoni, anawafahamisha kule wale waliharibu masabato zote, hawakutimiza zote, walishindwa. Soma 37 up to 39.
I will take note of you as you pass under my rod, and I will bring you into the bond of covenant. I will purge you of those who revolt and rebel against me. Although I will bring them out of the land where they are living, yet they will not enter the land of Israel.
Hawakuingia.
Then you will know that I am the Lord.
Waliasi hata na sabato hawakutimiza. Alafu pia andiko hili, yaani tukuje Ezekiel speaking, rudi Hesabu inaitwaje? Kitabu cha Hesabu, Rudi Numbers.
Numbers.
Sasa tuone Mungu akizungumza na Waisraeli wenyewe. Huyu ni nabii alitumwa kwa wao wakiwa uhamishoni, lakini turudi mahali Mungu aliwakataza na sabato na mambo yote iishe, akaanzisha agano jipya. Rudi kwa Levi nini, Hesabu 14, Numbers 11, kwa sababu wewe unasema Yesu pengine alipuuza baba yake. No, maandiko haisemi hivyo. Walishindwa hata sabato hawakutimiza. Numbers 11 14, anzia 11 23.
Numbers.
Hesabu 14, chapter 14 verse 11. Yes.
The Lord said to Moses, "How long will these people treat me with contempt? How long will they refuse to believe in me? In spite of all the signs I have performed among them, I will strike them down with a plague and destroy them, but I will make you into a nation greater and stronger than they." Moses said to the Lord, "Then the Egyptian will hear about it. By your power you brought these people up from among them, and they will tell the inhabitants of this land about it. They have already heard that you, Lord, are with these people, and that you, Lord, have been seen face to face, that your cloud stays over them, and that you go before them in a pillar of cloud and by day and pillar of fire by night. If you put all these people to death, leaving none alive, the nation who have heard this report about you will say, The Lord was not able to bring these people into the land he promised them on oath. So he slaughtered them in wilderness.
Malizia kidogo.
Now, Now may the Lord's strength be displayed, just as you have declared.
Hali hapa namna gani sasa?
The Lord is slow to anger, abounding in love and forgiving sin and rebellion. Yet he does not leave the guilty unpunished. He punishes the children of the sin of parents, the third and fourth generation.
Malizia tu pana point hapo chini.
In accordance with your great love, forgive the sin of these people, just as you have pardoned them from the time they left Egypt until now.
Musa
The Lord replied, I have forgiven them, as you asked. Nevertheless, and surely as I live, and as surely as the glory of the Lord fills the whole earth, not one of those who saw my glory and the sign I performed in Egypt and in the wilderness, but who disobeyed me and tested me 10 times, not one of them will ever see the land I promised on oath to their ancestors.
Fika tu pale. Waliokabidhiwa sabato walishindwa, walinajisi. Ndio Mungu akaanzisha mpango mwingine wa kuandaa sabato ingine ambaye mtu mkamilifu anaweza kuongoza watu awaingize, na yeye ndiyo Bwana wa hiyo sabato, kwa sababu anajua jenye sabato kamili inataka. Watu wenye kuingia sabato kamili wanahitaji kufanya nini, wala si Musa na sheria zake na Waisraeli. Ndiposa akakeili agano jipya lianzishwa, akakalisha mwana wake, naenda ulimwenguni usimamishe maneno, kwa sababu wale nilifikiria wataweza. Sasa na mwana wake anapokuja, ndio alikuja chini ya sheria. Tumwache Musa, soma Kumbukumbu la Torati sura la kwanza mstari wa 37. Hata Musa mwenyewe Mungu alimwonaje?
Mwanzo 5.
Na sasa na wewe ulizidi zaidi kidogo.
30. Ishatumia 30. Zibaki tano.
Aya 1:37. Hata mwenye kupewa sheria 1:35, andiko hilo, Kumbukumbu la Torati 1:37. Kumbukumbu la Torati,
Kumbukumbu la Torati kwa Kiingereza.
Deuteronomy, kitu kama hiyo.
Hmm?
Deuteronomy,
Deuteronomy. Deuteronomy.
Deuteronomy
Deuteronomy.
1:37. Hata mwenye alikabidhiwa hilo mapamba 10, hiyo Mungu alimwonaje Mungu kweli?
Deuteronomy
1:37.
Ah, inafika tu 34.
Sura ya kwanza chapter 1 verse 37.
Tuseme
Si ndio? Chapter 1 verse 37.
Because of you the Lord became angry with me also and said, "You shall not enter it either, but your assistant Joshua son of Nun will enter it."
Hata mwenye alikabidhiwa amri 10, yeye mwenyewe mwenye alikuja na mapambo hivi alimwasi Mungu. Kama hata wewe. Kwa hiyo sabato vitu vizuri wangekula iwapo wangeitii na kuingia huko raha hata wewe, kumaanisha hata kiongozi mwenyewe na mwingine sasa ndio akachaguliwa ambaye ni Yesu, hata si Joshua. Ndio Yesu akawaambia Baba anafanya kazi kwa sababu anaunda mtu mwenye ataingiza watu katika sabato kamili, pumziko. Na mwenye ameingia hapo hana njaa, hana raha, hana kifo. Waisraeli wangetii na kushika sabato, waingie nchi ya ahadi kama wanamtii Mungu ambaye aliwapa sabato. Hawangeishi huko na kuteseka na vita na mataifa mengine. Wangefurahia kwa maadamu vile alikuwa katika elimu, wangefurahia tu na kupanua mipaka, na hakungekuwa na haja ya kuanzisha agano lingine. Kwa hiyo wenye walikabidhiwa walishindwa.
Sasa Yesu hakukuja kuendeleza maneno ya Musa. Yesu ndiye anaongoza watu sasa katika raha kamili.
Endelea.
Ungependa niendelee?
Bado ungana dakika.
Okay. Okay, sasa wapendwa ndugu ambao mnatazama, wanasema maneno ya Mungu tunapaswa kuchimba. Ndio hata Yesu akasema tuwe wanafunzi wa Biblia, tunajifunza hatupingani, isipokuwa tu jambo la hakika ni kwamba Biblia imegawanywa mara mbili. Agano la sheria, licha ya kuwa amri 10, Waisraeli walibeba sheria moja ya Sabato na walishindwa. Na kwa nini walishindwa? Walikubali maneno ambayo hawawezi kutimiza, walimdanganya Mungu wao, wakashindwa. Ikawa mpaka Mungu atume mwana wake mwenyewe. Itakumbukwa Ezekieli alihubiriwa kuwa mishoni Babiloni, akiwakumbusha mlimsumbua Mungu wenu miaka 40 nyikani, mpaka sasa hivi mko utekwani kwa sababu ya kuasi Mungu. Na huenda mwingine akasema walikuwa kiasi namna gani? Wengine waliabudu jua, wengine waliabudu mwezi kama ilivyo leo, wengine waliabudu sanamu kama za watu wenye hadhi. Taifa la Israeli lilichanganyikiwa hata likasahau sabato takatifu ambayo Musa aliwaambia hamtaabudu chochote kiliko chini ya jua kilichoumbwa, mambo ambayo iko sasa. Na Yesu alipokuja akapata Waisraeli fulani wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu ng'ombe. Hakukuwa na lingine. Yesu kuanzisha agano jipya kama ilivyotabiriwa, ili wale wanaopatikana wakuwe wateule leo, hata tunapoongea hivi, wakisikia sauti wajitayarisha, wapakane na wapatane na agano la ufalme, waingie katika paradiso. Sabato inamaanisha paradiso, kwa sababu Waisraeli wangefanya vizuri, washike sabato, wangeenda mbinguni. Hakuna andiko linataja hivyo. Wangepanua mipaka ya Edeni wakuwe kama Adamu vile alikuwa. Adamu hakuumbwa aende mbinguni. Adamu hakuumbwa aende mbinguni, angeipanua mipaka dunia yote ikuwe paradiso, Mungu atawale mbinguni na duniani. Na sasa vile enzi ya Mungu ilivurugika, alianza kufanya kazi. Hata saa hii akiwa mahali anaumba mbingu mpya na dunia mpya ambao watu wazuri watakaa, na hiyo itatoka mbinguni, kwa sababu Yohana anasema kuna mbingu mpya na nchi mpya zitashuka, ndio waadilifu waingie. Haziko hapa, zinaundiwa huko Yerusalemu mpya huko juu. Kwa nini? Za hapa zote zilichafuliwa, kutia ndani Mafarisayo wenye walikuwa wakiuliza Yesu kuhusu Sabato, na anaambia Bwana wa Sabato ni huyu, acheni kusitaki kwa mambo ya Musa. Bwana wa Sabato ni huyu, ndio wataingiza katika Sabato ya kweli. Kwa hiyo bado imebaki pumziko la Mungu, na kiongozi aliyeko sasa si Musa wala Joshua, ni Yesu, na kupitia ufalme wake ataingiza watu mahali Joshua hakuwaingiza. Sasa bado limebaki pumziko la Mungu kwa watu ambao watatii ikiwa watasikia hata leo, kwa sababu habari njema haihubiriwi siku moja. Waisraeli walilazimishwa siku moja kwa sababu walikuwa safarini, lakini kulingana na Biblia hata leo ukisikia mwito wa ufalme wa Mungu, kwa sababu kichwa kikuu cha Waisraeli Sabato ingewaelekeza katika nchi ya ahadi inayotiririka maziwa na asali, si mbinguni. Wangerudi mahali Adamu alikuwa Edeni, watoke katika utumwa, waishi nchi yao, wakule vitu vyao asali, angeishi mbinguni. Namna gani Yesu sahi asemi watu wataishi mbinguni? Hapana. Kuna ufalme ambao utautawala dunia, watu warudi kuishi bila Adamu aliishi, kwa sababu Mungu mwenye upendo angependa awe na familia duniani na mbinguni. Kwa hivyo sasa hii Yesu anaelekeza watu kupitia habari njema ya ufalme awaingize huko, kama vile Musa tu alipewa sheria ya Sabato iwatunze tu waingia katika nchi ya ahadi na wakashindwa. Kwa hivyo Wakristo tulizungumzia awali mambo ya ufalme, lakini kwa sasa Yesu alisema nini katika mahubiri yake ya mwisho? Angalia andiko hili la Mathayo 11:11. Tunarudi katika Agano Jipya sasa, tuone vile Yesu aliyaweka hii maneno wazi na bayana, ikawa wengi walisoma na hawakuelewa kama Isaya alivyosema. Mathayo sura ya 11 mstari wa 11.
Unazo dakika 3.
Mathayo sura ya 11 Alafu utasoma mstari miwili, 11 na 12.
Truly I tell you, among those born of women, there has not risen anyone greater than John the Baptist.
Twende.
Yet whoever is least in the kingdom of heaven is greater than he.
Twende.
From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has subjected to violence and violent people have been raiding it.
Suffered
Saa hii ni kupigania ufalme wa Mungu, na Waisraeli walikuwa mshike sabato, shikeni hii sabato, hii tukishika vizuri tutapelekwa mahali pazuri. Kuja kwa Yesu, kuanzia manabii wote mpaka kwa Yohana, Torati na manabii inaishia pale, lakini kuanzia kwake ufalme wa Mungu ndio mradi ambao kila mtu anapaswa kujitahidi kuufikia. Sasa Agano Jipya linasimamishwa, yaani Joshua mfano au Musa mfano. Kwa hivyo kulingana na Yesu, sabato si takwa kwa Kristo, ili hali ilikuwa takwa kwa Israeli, lakini hata walishindwa. Maandiko ni mengi, lakini kwa sababu ya muda na ningependa tupitie jinsi Yesu anavyofafanua kama kuko muda pia tunaweza.
Asante. Wapenzi, natumai mpate kumsikia ndugu. Sijamuelewa vizuri kwa sababu kwa upande wangu nilitega sikio kusikiza akisema kwamba Yesu akapewa Jumapili, lakini ghafla amesema bado Yesu ni Bwana wa Sabato, kwa hivyo hatuna Bwana wa Jumapili. Kwa hivyo katika Bwana ningependa kufunua kitu ambacho tunaita ibada ya Jumapili. Babeli ya kwanza, ndugu amejaribu kuzia kitu kuhusu Babeli. Babeli ya kwanza inapatikana ndani ya Mwanzo 10, wakati ambapo Nimrodi alijenga Babeli, mnara mkuu kufikia Mungu, lakini Mungu alipokasirika akashuka mwenyewe na akatawanya, akaangusha na lugha zikatawanyika. Walikuwa na lugha moja lakini ikatawanyika. Na huyu Nimrodi alikuwa na mke ambaye alikuwa anaitwa Semiramis. Semiramis baada ya Nimrodi kufa akaenda. Hapo walikuwa wanaamini mtu akifa anaenda kwenye miale ya jua, anaenda kujua. Ndiposa umeguzia kitu kuhusu ibada ya jua na kuleta ibada ya jua ilitokana na Nimrodi, maana mkewe Nimrodi alipokufa Semiramis hakuwa na mtoto. Baada ya Nimrodi kufa kwenda, walivyoamini ya kwamba mtu akifa anaenda kwenye miale ya jua. Baada ya muda kidogo ikasemekana Semiramis alikuwa na ujauzito. Na kwa ujauzito watu walikuwa wamuuliza ujauzito umeupata wapi wakati ambapo bwanake alishakufa? Semiramis akajibu akasema, miale ya jua ya bwana yangu ilinipa ujauzito. Akazaa mtoto ambaye anaitwa Tamuzi. Kwa hivyo ibada ya jua ikaanzia hapo, sun worship. Kwa hivyo ningependa msomaji unipe andiko fupi sana ndani ya Ezekieli 8:14. Tunataka tujue Mungu alisema hasira yake itawaka juu ya watu wa ibada ya jua ambayo ni Sunday worship. Hasira yake itawaka juu ya watu na ghadhabu itashuka. Maana Biblia inasema aliyeibadili sabato. Ukisoma Danieli 7:25 nasema Bwana alijua masaa na majira, siku zitabadilishwa.
Ezekiel
Ezekieli 8:14 in English version. How does it say?
14.
Yes.
It says, "Then he brought me to the entrance of the north gate of the house of the Lord, comma, and I saw a woman sitting there,
Comma. A woman represents a church.
mourning the god Tammuz." Tammuz.
Tamuzi. Mourning the god of Tamuzi.
Tammuz.
So Tamusi, nimeshakueleza kwa Tamusi alikuwa mtoto wa Semiramis na Nimrod.
He said to me, "Do you see this, son of man?
Yes, are you seeing this son of Nimrod?
You will see things that are even
More, more than this.
more detestable than this."
More disturbable than this. Then,
Detestable than this. He then brought me into the inner court of the house of the Lord.
Then,
And there at the entrance
and the entrance of the house of the Lord to the temple,
to the temple, between the portico
and the altar,
were about 25
25 men worshiping
with their backs toward the temple of the Lord,
Yet their backs towards the temple of the Lord,
faces toward the east.
Towards the east, ambapo jua inatoka.
They were bowing down The sun in the east.
Bowing down. They were bowing down the sun in the East.
East.
So the sun worship. This is now Tamuzi, Nimrodi na Semiramis. Na aliyeanzisha ibada ya Jumapili alikuwa anaitwa Konstantino mwaka wa 1313 AD, baada ya Yesu kufa kuondoka. Konstantino alianzisha ibada ya Jumapili iwepo ili ya kwamba serikali yake iwe ikipumzika siku ya Jumapili. Jumapili ni ibada ya wapagani, sio ibada ya Wakristo. Konstantino alianzisha ibada hii kwa mtu ya kusema kwamba serikali yangu itakuwa inapumzika siku ya Jumapili, hawatafanya kazi, na akaifanya kwa siku ya ibada. Kwa hivyo Jumamosi walikuwa wanaenda kazini na Jumapili wanaacha kazi zao wanaenda kumwabudu, lakini ilikuwa ibada ya upagani. Na ukisoma kitabu cha historia kitakwambia kwamba anayeabudu ibada ya Jumapili ambaye anaabudu na jua, na katika hali ya jua amepewa namba 666 iliyo ndani ya Ufunuo wa Yohana 13:15. Hiyo ndio namba ambayo ya shetani alipewa hiyo. Kwa hivyo ibada ya Jumapili sio ibada ya Mungu, na ibada ya Konstantino. Bwana wa Jumapili ni Konstantino for the Roman Empire. Hata unaweza enda bookshop ukaomba ukanunua kitabu inaitwa The Church and the Roman Empire, utapata ndani hizo historia ziko zimeandikwa. Kwa hivyo aliyeanzia ibada ya Jumapili si Mungu tena, si Mungu tena, na hakuna pahali Jumapili imetakazwa ikuwe siku ya ibada, hakuna. Ni Jumamosi, siku ya Sabato. Kwa hivyo because of the time that we have right now and at 9 we are going to have a meeting again with the Muslims, ili ya kwamba mada bado inaendelea kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kufuatwa. Kwa hivyo wapendwa, ombi langu napiga tarubini kwa ibada ya Jumapili, ya kwamba ibada hiyo haikuanzishwa na Mungu na haijaitakaswa iwe siku ya ibada. Huenda ugairi, uachane nayo ama uendelee kuwa ndani ya ibada hiyo. Kwa hivyo nitaleta kwako iwapo una swali ama una swali ama una swali, alafu tuone.
Naweza Ikaweka kibali. Mimi naona kila siku ni sawa machoni pa Mungu. Mimi siabudu siku, kwa sababu kuabudu inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Kusali, kuimba, kujifunza Biblia, kumwabudu Mungu. Mimi natumia kanuni ya Biblia kwa sababu hata Paulo hakuwa mwanasabato, lakini ili awapate alijifanya kama. Kwa hiyo hata mimi nikiabudu Jumapili, si mimi siabudu siku. Kitu cha maana ni kile naingia ndani ya nyumba, sio hiyo nyumba. Hata Musa hakuwa anaabudu siku, ilitengwa kwa ajili ya mambo fulani ya maana ambayo hata ingeahirishwa hiyo siku ingine. Kwa hivyo mimi si mtu wa siku, mimi ni mtu wa Biblia.
Huenda una swali,
Na Niko na swali.
alafu tuliangalie. Uliza.
Inamaanisha wale ambao wanaabudu siku ya Jumamosi ndio walio na kibali cha kupata uzima wa milele?
Biblia itajibu. Waebrania 4, Waebrania 4:9. Therefore, Waebrania 4:9. How does it say? Therefore it has remained 9.
4 9. There remains then a Sabbath rest for the people of God.
Reach there. That it has remained the Sabbath of rest for the people of God. Tunasema ya kwamba alama ya Mungu, maana lazima tuwe na siku moja ya kustarehe kabisa bila kufanya kazi, iwe siku ya ibada kwa Mungu ambayo ni Jumamosi, Sabbath day. Na hatusemi ya kwamba wanaoshiriki Jumapili ama Jumamosi hawatamwona Mungu, lakini that marks the mark of the Lord where he rested, not doing anything but only fellowship on the Sabbath day. That's the mark that remains to the Lord. Na wapendwa katika Bwana, huenda ijulikane kwamba watu wa Jumapili katika ibada yao huenda ije wakati fulani ambapo watakuja kupata kwamba kuna aliyeanzisha na ni Konstantino, ambapo atasimama akidai alama yake. Kwa hivyo there remains the mark of the Sabbath people of the Lord. That one remains kwa walioamini na wasioamini ya kwamba Jumamosi ndiyo alama ya Mungu na imesalia raha ya Sabato peke yake kwa watu wa Mungu kulingana na Waebrania 4.
Asante ndugu yangu, lakini ikibali ni moja tu, kwa sababu tunaongea, umetaja andiko na nataka tufanye utafiti bado. Hii mjadala ningependa iendelee. Utatusomea Wakolosai 2:16-17 kwa sababu ni andiko kama lile ametaja, alafu tulinganisha mjadala wetu, ningependa uendelee. Soma Wakolosai sura ya pili mstari wa bado ni Biblia ni ile ile tu. Wakolosai sura ya pili 16 17, hata wewe kupata Kiswahili wewe.
Wakolosai, Wakolosai
Sura ya pili
sura ya pili
mstari wa 16 na 17. Hapo tunaweza kuhukumiana bure. Mwingine anaamini siku, mwingine anaamini siku. Kwa sababu siku ni tofauti na mafundisho ya
Therefore, do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to a religious festival, a new month celebration, or a Sabbath day. These are the shadow of the things that were to come. The real thing, however, is found in Christ.
Sabato ilikuwa kivuli, Sabato hiyo ilikuwa kivuli tu, lakini sabato kamili bado iko. Kwa hiyo ningependa hii mjadala iendelee. Ilikuwa kivuli, sabato kamili bado. Sasa saa hii wewe ukitaja siku, unaacha Biblia unataja siku, siku ambayo iliundwa ni tofauti.
Kabla ya kusema mjadala uendelee, uliuliza swali, naomba nikuulize swali.
Sawa. Sawa.
Mimi nilitoa andiko, Mungu alistarehe siku ya Jumamosi na akaitakasa ikawa siku ya ibada, si ndivyo? Kwa hivyo wewe umedai uabudu siku, bali unaingia ibada. Nataka unitolee andiko kama hilo lenye nasema si lazima uabudu siku, siku yoyote ile unaweza tumika, unaweza soma Biblia, unaweza enda kanisani kwa wiki, kwa maana kuna siku ambayo imetengewa tu moja ya kuabudu.
Kwa sababu
Samahani kidogo, ya kuabudu siku moja, na katika hiyo siku moja Bwana ameitakasa.
asante, asante, asante.
Ninachohitaji, kwa sababu ninyi pia mko na siku moja ambayo ni Jumapili na unaenda kanisani, unitolea andiko linasema naye pia Jumapili ikatakaswa na Bwana wa Jumapili ni huyu.
Asante. Kulingana na Mungu hakustarehe, ndio namaanisha kusema hakustarehe, ndio kitu namaanisha kusema anafanya kazi hata sasa. Amemtuma Yesu akachagua manabii, bado inaendelea, anataka watu tunaumia, bado hatujafika katika sabato kamili, kwa sababu maandiko yanasema mwenye amefika katika sabato kamili Hakuna uchungu, hakuna kifo, hakuna maumivu. Kwa hivyo tumebaki leo, sabato ni leo. Saa hii tunajifunza mambo ya Mungu, ni kama tuko katika sabato. Mwingine ataamua kesho, ako ndani ya sabato. Mwingine ataamua Jumapili. Ah, sabato si siku. Sabato ni ile inayozungumzwa siku hiyo, kama vile Waisraeli walivyokuwa wakienda, au kuwa wanaambia hii siku inaanza saa 1, saa 2, saa 3. Walikuwa wanajifunza amri. Kwa hiyo amri zinazidi siku. Mtu mwenye anaabudu siku, anaabudu mwezi, anaabudu jua, anaabudu mama ya Yesu, anaabudu samaki, anaabudu ng'ombe, ni mwabudu sana, kwa sababu siku iliumbwa, lakini maandiko na Yesu Kristo na Mungu hawajaumba. Kwa hivyo Yesu alisema siku ambayo inakufaa kuabudu inakubalika, wala si lazima kama Waisraeli waliokuwa safarini iwe siku moja. Kwa hivyo sisi Wakristo hatuko kwa wajibu wa kushika siku ya masaa 12, hapana. Tunaweza abudu kila dakika, kila saa, lakini Jumapili ili tuwapate wale, tujifanye kama hao. Hata Paulo alijifanya Mroma ndio wapate, alijifanya Mfarisayo ndio wapate, hata Yesu alijifanya mlevi ndio wapate. Ndio hiyo hatuabudu siku. Natumai mwenye mjadala ameitwa nje kiasi, na hapa tumeandamana na ndugu yangu ambaye ni mtu wa PAG, Pentecostal Assemblies of God. Kwa hivyo kama anaweza kumsalimia ni sawa, nafasi ni yake.
Hamjambo wote, hamjambo katika Bwana. Mi sina mengi, wakiita tu nikuje niwasomee Biblia. Pia mi nimeokoka, nimesikia mjadala yao na maongezi yao. Ni hayo tu, asante.
Basi ndugu zangu, wale ambao mtapata linki hii, ongeeni naye, bado mambo ni mengi, lakini kwa sababu ya saa ndio tunachukua muda mchache. Sisi ni wanafunzi wa Biblia, sisi si walimu, lakini huwezi chukua taa uweke chini ya meza. Yale ambayo unajua unasema. Kwa hivyo asanteni sana, natumai mjadala wetu umeisha na tutamalizia hapo, na iwapo mna swali lolote au jambo lolote, mnaweza kuzungumza mwenye hii simu na mwenye hii link, tuko tayari kujibu maswali. Lakini mada ilikuwa sabato si lazima kwa Kristo, ilikuwa lazima kwa Waisraeli na ilikuwa ishara ya kuwaongoza kuwafikisha katika ulimwengu mpya ambao Adamu na Hawa walipoteza, lakini walishindwa. Agano Jipya likaanzishwa, la sivyo Agano Jipya lingeanzishwa. Na yamkini soma maandiko vizuri, hakuna wakati waliambiwa wakina Musa na taifa la Israeli wataenda mbinguni. Mtu mwenye taarifa ya kuenda mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Ingawa wengine wanasema walienda mbinguni, lakini ni mjadala ambao tunaweza panga. Lakini Yesu ndio wa kwanza kutoka mbinguni na kurudi huko. Hakuna mwanadamu yeyote aliwahi ingia huko kulingana na maandiko. Hivyo asanteni. Mimi kwa majina ni Julius Kakai, mwanafunzi wa Biblia.
Nashukuru Mungu.
Natumai ulijibu hilo swali.
Sijui na swali umeridhika tuna hayo. Okay, sawa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote ambayo ametutendea. Natumai tutaendelea na mada zingine, Mungu akitutia tena uzimani, ili tupate hiyo raha iliyo ndani ya Waebrania 4:9, na itakuwa jambo la baraka. Karibu kwa sana.
Tusali pamoja. Tunakushukuru sana Baba wetu wa mbinguni kutuandikia Biblia iwe kama taa inayong'aa katika giza. Tumeweza kujifunza mengi kuhusu mtumishi wako Musa ambaye ulimkabidhi zile amri 10 kutia ndani na Sabato ambayo uliwapa Wanaisraeli kama ishara ya kuongoza katika nchi ya ahadi kurudi kwao kutoka utumwani. Lakini njiani walikosea, ukakaidi, ukasema so utabadilisha agano ili mwana wako mpendwa aongoze watu katika uzima wa milele. Tunafurahi sana kwa mafundisho yako kwa sababu kupitia upendo uliandika ili sisi tunaofundishwa tuwafundishe wengine pia. Ya zamani iliandikwa ili kutufundisha sisi, Ili si tusiwe na mioyo migumu kama Waisraeli ambao walikuasi miaka 40 nyikani. Tusaidie sana na Moses kutia ndani na kijana ambaye tumekuwa na yeye, na mahitaji ya kijana na ya Moses unayajua, kutia ndani yangu. Lakini wewe mkono mrefu, wewe una mkono mrefu ambao huwezi kupingwa, na jina lako linamaanisha wewe ni wewe. Unachotaka kufanya unafanya. Tusaidie Mungu wetu, sisi ni mavumbi, ulitutoa tu katika mavumbi, lakini tunajua wewe kama ngome imara, kwa sababu jina lako ni ngome imara. Mtu akikimbilia humo analindwa. Tusaidie sana Baba wetu. Ningependa upokee maombi yetu haya watatu kule mbinguni kupitia jina la mfalme wetu aliyeteuliwa akiwa ni Yesu Kristo. Amen.
Amina. Kwa hivyo wapendwa, ndugu mtazamaji, tukutane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Amani ya Bwana iwe pamoja nao. Huu ni ukweli wa Biblia ndani ya dunia. Zidi kufuatilia na itakuwa jambo la baraka sana. Shalom na inshallah panapo majaliwa yake.
Asanteni sana.